Bonne année Seigneur, tunaombea waliotoa dîme na offrande. Fungua madirisha ya mbingu kwao, kemea lae, kemea umaskini, kemea humiliation kwa maisha yao. Kazi zao ziendelee mbele, business zao zifanyikiwe katika jina la Yesu. Tunafukuza njaa nyumbani kwao, tunafukuza madeni kwa maisha yao. Nguvu zako ziwafungulie milango mpya kwa jina la Yesu. Amen. Simama nafasi yako. Sema kila uchawi ya mpya inasimama kwa maisha yangu. Sema ngo kila uchawi ya mpya inayosimama kwa maisha yangu naichoma kwa moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Choma uchawi mpya inayosimama kwa maisha yako. Choma uchawi ya mpya. Nataka nisikie maombi yako. Uchawi ya mpya lesopakelavia kindokia sikete ezika. Uchawi ya mpya ilungule katika jina la Yesu. Force maléfique ya mpya, uchawi ya mpya inayosimama iharibike kwa jina la Yesu. Nous déclarons que le feu de Dieu consume toutes les nouvelles sorcelleries à l'œuvre kwa jina la Yesu Kristo. Kila problème ambayo nilikuwa nayo mwaka jana, kila shida nilikuwa nayo mwaka jana ambayo inanifuatilia na mai mwaka, pokea solution leo kwa jina la Yesu. Piga mikono yako, ambia ile shida iliyokusumbua mwaka jana, iambia haina nafasi mwaka hii, haina nafasi mwaka hii. Shida ya mwaka jana ambayo inakukuya tena leo, magonjwa ya mwaka jana, maproblème za mwaka jana, brise les problèmes du mois passé, de l'année passée, adena kwa jina la Yesu. Kila démon amenisukumia ya magonjwa, ya kifo, ya incompréhension, ya ukosefu, toka kwa jina la Yesu. Fukuza mapepo mpya wanakusukumia, fukuza hewa hizo, fukuza pepo hizo, fukuza pepo hizo, fukuza pepo hizo, fukuza pepo za mpya, pepo za magonjwa, pepo za mauti, pepo za incompréhension mu nyumba yako kwa jina la Yesu. E Yawe, simama imwaka, unipe victoire, unipe ushuhuda. Hii mwezi ya kwanza na katala kulia, na katala kushindwa, sitakufa, sitakufisha, sitashindwa maisha. Déclare plus fort. Au commencement Dieu créa. Hapo mwanzo Mungu aliumba, alikuwa akisema. Déclare Dieu, nataka mwaka hii mwezi hizi kufikia. Vulike bravo sekela baba. Baba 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 baba. Kwa jina la Yesu. Utapiga kelele dakika 2 kwa Bwana Yesu. Amen. Tunasoma katika jina la Yesu Juges Waamuzi 16. 16 kenda. Or des gens se tenaient en embuscade chez elle dans une chambre. Elle lui dit, les Philistins sont sur toi. Wakamwambia Samsoni, Wafilisti uko juu yako. Il rompit les cordes, akakata kamba comme se rompt un cordon d'étouffé. Akakata kamba zilikuwa zinamfunga quand il sent le feu, kama vile kamba zinasikia moto. Elle reconnut, et l'on ne connut point d'où venait sa force. Hawakujua nguvu zake zinatoka wapi. Baba, katika jina la Yesu, acha neno lako lizae matunda ndani ya miili yetu. Amena. Kaa nafasi yako kama mtu mkubwa. Wanani wanahitaji puissance ya Mungu? Tulisema mwezi ya kwanza yetu tutakuongelea juu ya nguvu za Roho Mtakatifu na kazi yake. Tunapoongelea juu ya nguvu za Roho Mtakatifu, watu wengi wanaona mbele wanabii tu, wapastera tu, lakini kwa mafundisho tulikupatia tangu bonane, ulielewa ya kwamba hata wafanyakazi, hata munyumba, ile kitu inaitiwa mwanamke mwenye hekima ndiye anajenga. Ili hata ujenge unyumba unahitaji sagesse, na kila fasi mbiblia unaona wanaandika sagesse, hiyo ni Saint Esprit. Ukasoma Proverbe. Nimesoma historia ya mtu mmoja hapa, jina lake anaitwa Samson. Alitoka mfamilia, hatujui mloko yake na mkubwa wake. Babake alikuwa Manoa.
Ili babebe mimba yake ilishindikana sana kukuya. Mamake alikawia sana kuzaa, lakini wakapata neema, malaika akamkuya kwamba utabeba mimba. Akazaa mtoto, lakini wakasema atapokea na Roho Mtakatifu. Bakampatia condition, ule mtoto wako asikunywake pombe na basi mnyolake nywele kukichwa. Ilikuwa prophecy balipanaka. Sijui ulipozaliwa balisemani ni juu yako. Kuna benye Roho Mtakatifu alisema juu yao sasa walizaliwa, na kuna wengine bafumba libasemea kako maneno mabaya. Tia mkono juu useme kila maneno mabaya walinisemea kako sana kwa mtoto mdogo yenye inanifuatilia mwa hii age yangu leo itatoka kwa jina la Yesu. Watu wengi wanateseka juu ya majina waliwapatia walipozaliwa. Hatujue nini walisema juu ya maisha yako. Wakati Yesu alizaliwa, jina la Yesu alisema atakuwa Mwokozi na akaokoa dunia. Sijue walisema nini juu ya jina lako. Jina lako linaweza kuletea maproblem. Hata Yakobo aliteseka sana juu ya jina lake. Lakini leo tutavunja nguvu za majina mabaya. Haleluya. Samson Mungu amempatia neema, anazaliwa, mamake akafurahi. Katika chapitre 14, Waamuzi 13:14, la femme enfanta un fils, akampa jina la Samson. L'enfant grandit, l'Éternel le bénit, Mungu akambariki. L'esprit de l'Éternel commença à l'agiter Makane ya Dan. Alléluia. Roho wa Bwana akaanza mtumikisha kumsekue. Tulifundisha juu ya mouvement ya Saint-Esprit dimanche. Katika chapitre 14 mwenye anatupatia pale collectif chapitre 14, Samson akashuka Timna akasema anaenda chumbia. Lakini wazazi wake wakakatala asichumbie, mwatachumbia. Komba ya kwanza zikamwinukia. Wakati uko na vita, ilifo angalie msingi yako ulipozaliwa kulikuwa nini. Yaani Samsoni habataki hata familia jimultiplier. Utaelewa kwamba Samsoni hakuzalaka. Sijui mtoto wake, Biblia hii aniambia hiyo fasi. Alilamuka yeye peke mjamaa, lakini vifungo vikamsumbua. Niko hapa katika alipotaka kwenda chumbia tena simba ikamkuia mjia. Bazazi wakajiopozia sioe. Pana watu ambao wanataka kufanya business bwanako wanakatala. Pana mwingine anataka kufanya kitu wazazi ni jaribu yako. Haiko kila mtu yuko na wazazi wa baraka. Kuna mwingine yuko na wazazi mashetani, roho mbaya, wachawi, wafumu. Haleluya. Kuna watu wazazi wanapishana, kuna wazazi wazuri wabaya. Alipotaka kuchumbia, Biblia inasema simba ikamkutana mjia. Simba ikamkutana wapi? Omwe njoo heureusement kaichana. Kuna watu ili ufikie kitu kizuri mpaka uteseke sana. Pengine wanawaka kwa urahisi, mais Samson meme kwenda kusikiliza, Yesu unanielewa? Ili azaliwe problem. Bai mlizala mbuze. Ili aende chumbia problem. Yaani kwa wale fie kulikuwa kuna kuwaka simba inamkataza una droit kufika. Tia mkono juu. Sema kila simba zinanisimamiaka. Sasa mimi natafikia kitu kia wengine wanapataka kwa urahisi. Mimi nakutana vitisho na vitisho. Leo kwa uwezo wa jina la Yesu, kila vitisho vitatoka mbele yangu kwa jina la Yesu. Baba, kuzaliwa problem na kuchumbia ni problem. Anatenda chumbia simba, yangu anaanza pigana na simba. Alipofika kwa fiancé yake anayala damu. Haleluya. Anafika kwa fiancé yake ana damu. Chapitre 15 niko haraka. Chapitre 15. Samson anashuka anatenda ku belle famille. Akakutana bibi yake bashampatia mwingine. Le père de sa femme ne lui permit pas d'entrer. Bon père yake akakatala utaingia. Akasema nini? Je l'ai donné à ton compagnon. Akakamata ile bibi mwalichokea vile akampokeza mwingine. Unasikia chaîne ya magumu? Tia mkono juu, useme kila chaîne ya maprobleme. Hii inatoka, ingine inakuya. Leo Yawe mwai mwaka nakatala kwa mtumo wa maprobleme na maprobleme. Alléluia. Quelque temps après, à l'époque de la moisson, Samson alla voir sa femme et lui porta un chevreau. Analetea bibi yake mbuzi bachome bakule brochette. Je vais entrer dans sa chambre, mais le père de sa femme ne lui permit pas d'entrer. Bazazi yake, belle famille, bon père akata hautaingiza miguu hapo. Sasa chumia mwalimkataza sio ni nani? Bazazi yake. Pana watu iko na mavita mjamaa yapo na biko bingine iko na mavita kwa balindao weya balindao olewea.
Tia mkono juu puisque tuna maombi za mingi za kufanya. Tulikuacha upumzike, tulishaanza maombi tena, tulichunga umalize vishokoro na mafrite zolikula kumwaka zaidi. Nataka kutoka ndani uanze omba sasa. Haleluya. Sema kila vita kutoka ku belle famille yangu, ya kutoka kubukwe, ya kutoka kwetu, zinazokataa nisifikie mema, asubuhi ya leo Yesu simama unipe ushindi kwa jina la Yesu. Prayer zetu zote zinachanga mkitu, unipe ushindi. Sema nipe ushindi. Mpatie mwenzako mkono, mwambie Yesu atakupa ushindi mwaka. Haleluya. Samsoni tena jaribu inaingia. Haleluya. Samsoni akasema trop c'est trop. Mstari wa 7. Samsoni akamwambia, eske ndio kisi mnafanya hivi? Ndajivenger. Akabafrappe sana, bakamfunga. Haleluya. Verset 15, trouvant une mâchoire, akachukua lichafu au mfupa ya lichafu, nasema akabapika. Unahitaji mambo ya vita. Kizuri kiniko na kuongelea, Samsoni hangelikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, angejiwezea kama hii dunia. Niko nasema pourquoi tu as besoin de la puissance de l'esprit? Umezaliwa mproblem, umekomala mproblem, dawa itakusaidia ni Roho Mtakatifu. Masomo ilishindwa kusaidia, politiciens walishindwa kusaidia, hata na kwenye wazazi wako walishindwa kusaidia, lakini Saint Esprit. Ima vita unaona hapa hakuna mzazi wake alimsaidia. Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani mwake. Na leo utapokea Roho wa Bwana wa kukusaidia kufanyikiwa kwa jina la Yesu. Chapitre 16. Samson anaishi maisha na maisha na maproblem. Chapitre 16. Samson akaenda Gaza, akakutana na mwanamke mbaraka kule, akaingia kwake. Watu wa Gaza walipomuona anaingia, bakamzingira. Kila kwa Samson anaenda ma problem. Ndio unakutana leo kaingia mbiato problem. Unahamia quartier wapi problem. Acha nihamie mwingine ingie problem. Ukichunguza angalia mzuri. Wanani wanaohitaji puissance, usikie mafundisho mzuri hapa. Tena wakamzunguka. Samson yeye kila kitu anashangaa, akose nikamate mbaraka mwe batu. Kwa watu wote wanaendaka bila problem. Problem inakuya. Akose niache kazi ya Virunga Masakayabo, nianze uzisha akosi LPGL. Problem. Oh. Watu wa Gaza wakaambiwa Samson amekuja huku. Kuna mtu hata kuvoyager kwa wanajua kulienda. Kuna makamera za surveillance na kusurveiller hata sikulienda hemea wanajua kulienda. Huyu Samson wa alichomoka msiri wa Samson amekuja huku. Tia mkono juu useme na hasira. Sema kila chuki yenye dunia hii ishanifuatilia. Sema kila watu ambao washanichukia wananifuatilia kila hatua, yawe simama unipe ushindi. Amen. Wakapazingira mahali pale nao wakamuvizia usiku kucha. Usiku bakamkuya wanakia mzunguka. Kwa watu wenye mchana problem na usiku problem. Mungu atakusaidia leo. Samsoni. Est-ce unanielewa? Kuzaliwa ndio nyimbo tulikomboza kwa kisikia kuzaliwa yako ilikuwa shida, kusoma kwako ilikuwa shida. Unaisikia ile nyimbo inaweza kusaidia uelewe viko pale. Wakamuvizia usiku kucha penye lango, wakanyamaza kimya usiku kucha wakisema tumuvizie hadi mapambazuko ndipo tutamuua. Hapana tu kumfunga, tutaua. Kuna watu kila kitu shida na kupataka mpaka ukufe. Iwe kumoto kufika mimi hapa kanisa usha riske. Nani mwataki kuhubiri siku moja kanisa akapiga ligoti chini? Ile mademo zile zinakuenda ustahili kuhubiri au ustahili kutabiri. Pana mtu alikuwa anasema mimi ndakuwa mjakazi, unaweza tena. Siku ulisema utakia tabiri mnachambana na bwanako. Pana mtu unasema leo hii ni $200 mimi naanza business. Magonjwa ilibeba mo 50 jana na bamwizi wakabeba 80 na 30 ingine ikapotea mnyumba. Au malitaka kupatia hayo anapata problem. Angalisha huko na vitu unahitaji bien na kufundisha. Tumuvizie hadi tumuue. Tia mkono juu. Sema kila uwezo nataka kifo yangu. Usiombe na malinga ama kila uchao, kila mtu anaitaka kifo changu na kushinda leo kwa jina la Yesu. Samsoni akalala mpaka usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akashika milango ya lango la mji pamoja na miimo yake miwili, akaigomoa, akaliingoa. Wow. Samsoni akusema hamtaniweza. Usikuwe mtu wa distraction usiku na yua kama kuna maadui ya mingi. Wakati unaweka maadui za mingi na vita za mingi usiku yako lalaka 21 mpaka minuit usingizi katike. Lamuka inere uko na surveiller maisha yako. Juu mtu wote mwanashindwa mchana ni usiku ndio bilianza.
Hauna droit kulala usiku mzima sasa mtu mashapata maisha. Unaweza lala na mchana sans problème. Samson akalamuka usiku. Unajua mara ngapi Mungu anashitula mtoto wako analia juu uombe hautaki. Mara ngapi usiku na kosa usingizi unadhania ni mashetani. Ni Mungu anakulamusha lamuka. Pana wakati haustahili kulala usiku. Kama uko makrize, kama uko mshomaji usiku ndio bien kuomba. Juu balozi biko na winda maisha yako. Samson akaamuka. Hata Yesu alipokuwa majaribu zake aliamka usiku kwenda Getsemani. Pana nguvu katika maombi ya usiku. Usichunge makesha ya kanisa. Samson akangole, haleluya. Akanyangule milango. Mungu atakupatia nguvu za Samson leo. Hata madui wanakuya elfu mamia nyumbani kwako usiku, utasikia zinaanza kimbia. Hawezi sahau kama malaika wa Mungu yuko kwako. Unasikia maimbo zinapita pale, woo, zinalia zinakimbia. Mapusi unasikia zinaanza kimbia. Ukasikia mapusi kwa kuchezea kwako wewe, kama maombi inapunguka ndani mwako. Na ukasikia zinapita pale zinakimbia, uiwe kama nguvu za Mungu ziko zinatumika pale. Puisque mtu wa Mungu anahamia balozi banahamaka mkartier. Au banalunguza au banakupandishia garantie kusudi utoke au bonjo banahama. Hawezi hama balozi. Na Mungu akawia kama banakushinda nguvu hawezi kuruhusu pate za kukawia pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Samson vita inakole anaoa pale sasa. Kwani anaoa Bafilisti banakia mfunga kwake. Kumfunga hivi tunatamua. Lakini alikuwa na secret moya. Alikuwa na code kwa kichwa chake ambazo ni nywele alimpatia Mungu alimwambia basi zoe yake. Ulize mwenzako, unajua siri ya upako yako, siri ya baraka yako nini? Lazima ujue siri inatumaka. Kuna mwingine siri ni mafungo, ndio siri yako. Kuna mwingine siri yake ni kutoa sana. Kuna mwingine siri yake ni utakaso sana. Kuna mwingine siri yako ni kila siku unafanyaka desert ya prayer. Pana mwingine siri yako ni kuoropa kanisa. Pana mwingine siri yako ni kuimba. Ni kila mtu ulikuwa unajua kode yako yenye inajifunga baraka zako. Haleluya. Haleluya. Wanani ndio wanahitaji puissance? Nimekatilia hapo kuonesha pourquoi. Unaona Samson hapa bila puissance ya Mungu alijifungua. Siku alitrahira ile secret yake. Unajua siku walimtosha macho. Lakini Samson akaendelea kwa mimi simu nitoshe macho. Nitakutia moyo hata kama usharudia nyuma, uliyeshaanguka jikaza usimame tena. Najua ulianguka kumwaka. Simama tena, jua balozi watakuwa. Balozi wanaprofita wanakusukumia kisukumizi ya dhambi juu kwa avoir. Samson wakamsukumia kisukumizi ya kutrahire Mungu. Balozi wakamwavua, Bafilisti wakamtosha macho. Ambia mwenzako usifungu lake mlango kwa shetani ambayo utashindwa kufunga. Funga mlango ya majaribu. Usikuwe distrait. Ile sauti ya kuonesha kama kwa kuomba ni kupoteza wakati. Ile sauti ya kuonesha unaanza maliza emo haombe. Bata kukulia misamunyu hapa. Hii dunia iko mesha hii. Dunia hii haina huruma. Haleluya. Hauna droit hata kudeka fulani alinikwaza mkanisa au ku quartier sitaomba. Vie yako iko en danger. Uko na hiyo tu kama sasa ukakufa bali ile uzazi yako kuna watakuchungia hayo. Uko na hiyo kama hauna watakuchungia wale watoto 6 au 7 au 5 au 2. Ujishimame yako. Uko na hiyo kama ule bwanako size wakamtupia dawa ya kumtosha pembeni yako kumrécupérer unaweza kumaliza na diza. Kwa maombi ya wapi? Esi kungana maombi ya kurécupérer bwanako akaenda kwa idadi yako na bani bulozi. We, uko na maombi tena. Ishaisha. Ushakuwa njo anere tu wa telefoni ya bwanako one wanaandika ndani. Maombi hakuna. Inakubakilia ni ya mkanisa. Na ya mkanisa upende tena usha kwamba dako pe. Makope kope. Ona kisu cheche baba. Unahitaji nguvu jamani. Samson alipitia heureusement alikuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na utapokea nguvu leo. Ushaelewa ya kwamba unahitaji, kwa nini unahitaji nguvu? Bunyumba yako ili umaintenir nguvu, ili upate kazi unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe huko mwizi, hauna dawa. Sasa dawa ya Wakristo ni Saint Esprit. C'est possible unaweza ishi mwa hii dunia tu unaishi ishi tu umeishi. Mkristo wa kulamuka iko analia kila mwezi kila mwaka inamaanisha nguvu hauna. Mfate. Wananchi wanahitaji puissance. Kila mtu mwanahitaji kwenda mbinguni. Kama utaenda mbinguni, hii tu mbingu nasema kai. Hawezi enda mbinguni naona puissance ya Saint Esprit. Puisque kushinda hii dunia yo peke na kuhitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Nitaenda mbinguni, mbinguni hakutaenda mtu maana Roho Mtakatifu hawezi enda mbinguni. Puisque Roho Mtakatifu ndio atakunyangulaka. Biblia inasema kufumba na kufumba. Aya nipige parapana. Bu, nyanguka basi. Hawezi.
So ukakatala Saint Esprit utaenda mbinguni. Ya pili. Ya kwanza, kwa kuwa mwa dunia ili ushinde dunia. Mtu anakusema mbaya kisha anakusalimia asubuhi, unaangalia ni yeye nikate mkono au niandike. Haleluya. Vikwazo, mtu anakula deni yako na anakuchamba. Bwana wako anakutraire ni japo unamjua au bibi au mtoto wako mulizala. Ile magumu yote zile. Kama roho wa Bwana iko ndani mwako huwezi. Haleluya. Kuna wengine ulizala mtoto wewe peke yako unamsomesha na mkomalisha na babake yuko tu mzima na buzima yake. Ile vikwazo vinakomalia muweye. Sasa bila Roho Mtakatifu unaweza fanya dega. Ndio wale wanalunguza nyumba na essence na sira. Ndio wale wengine wanaenda kwa fumu ni huyu atai. Please kuna tumikisha mwili na uko na chezeka. Wanani wanahitaji puissance ya Roho Mtakatifu? Kila wanaotoka mafamilia ziko kombati. Banga wanatoka mafamilia zinapigiwa vita. Lakini oh we. Wanatoka mfamia ba malaika Gabriel manani? Mimi nauliza kule nyuma, banani ndio wanatoka mfamia ziko mavita? Haleluya. Samson alitoka mfamia ilikuwa kombati. Anatoka mkabila la Dan. Unaona watoto ya Israeli walikuwa na mavita sana. Na wapigake mtu vita mwenye na kitu. Vita banakupiga inamaanisha kwamba kuna kitu Mungu alitia ndani mwako. Kama unatoka mfamilia ambayo iko na mavita, Saint Esprit ndio dawa, utafute uwezo wake. Patia mwenzako mkono, mwambie leo utapokea uwezo. Haleluya. Hawezi inua kichwa mdunia yenye balozi bazingira depuis mungali amu yazaliwaka. Il te faut quoi? Unahitaji puissance ya Bwana kama unatoka mfamili kwa kombati. Unaweza kama unatoka mfamili kwa kombati. Haleluya. Kama kila kitu mbele mkifanya ilifo mnatoka yasho. Kama kuolewa mpaka yasho. Kumaliza masomo ni yasho. Kila kitu effort effort make mko kombati. Uliza mwenzako kwenu bitu inakuwa facile. Akose kwa fulani. Haleluya. Trois banani walihitaji puissance. Nifuate mzuri. Benye ba ancêtre yabo walikuwa banatumikiaka mizimu, walikuwa banatambikia. Kama babake na babako alikuwa haiko Mkristo wa serie. Unahitaji mafundisho ya leo. Kama babako mzazi anaweza kuwa Mkristo lakini babake haikuwa Mkristo. Walitambikia ile mizimu yao inafataka na buzazi yao. Ndio maana unaweza kutana unajiuliza nifanya dhambi gani ndugu yangu? Ukaangalia mzuri kisi unaishi na Mungu depo na ukoka, kuna mahali ya kunywa pombe au ya zinaka, maisha ikamate. Ile haiko shida yako, kule nyuma yako kuko watu walifanyia vitu ya mbaya. Na ile mizimu yao inakuwa na hasira. Ndio maana wanalotabi kwa kukimbiza na mafimbo mangome zinakwenda. Biblia inasema kwamba wakati mtu atafanya betizi ya kutambikia kuabudu miungu mingine, batapiga kizazi kia kwanza, kia pili na kia tatu. Ndio maana kuna watoto biko ba innocent kwa hapo unajiuliza hata njoni ni mwenyewe. So uliokokaka walikuambia sasa ni kipindi cha imani, miaka ngapi? 10 unaenda 20 hii. Unahitaji puissance. Ya tatu banani? Wale wanaombaka, haleluya, lakini hawapatake témoignage. Uko mwombaji sana lakini haonake ushuhuda. Unaweza omba na 5 heures. Siku za mingi ushaenda machumba ya maombi hata 20. Lakini hapatake témoignage. Jua na puissance ya Roho Mtakatifu. C'est possible unaweza kuwa na chakula unapiga na supu bila mafuta. Wanawake watano walikuwa na taa lakini na mafuta. Sa 5 wanane wanahitaji puissance. Haleluya. Unaishi maisha ya kuchukiliwa kama upende wake. Kisha unasema na Yesu naye alichukiliwa na watu. Hapana. Yesu alichukiliwa dusa alitakufa. Kama unaishi maisha ya kuchukiliwa sana miaka na miaka, ni mademo zile za kuchukiliwa. Tia mkono juu, sema kila pepo ya kuchukiliwa au ijue mzuri. Siku wanako atakwambia tosha toka mwangu, ndio yake ile pepo inakuwa inafanana nini? Siku utadeposa ka demande mkazi kisha wanakuambia hatutaki, ndio yake kama ile pepo inakuwa. Siku mtu alitaka kutumia franka bana kulipia nyumba, anamwambia sitaki usinite tena, ukome kwa mazike kisikomaka babako. Ndio utakuwa na kama tia mkono juu kila pepo ya kuchukiliwa. Wewe kwamba ndio vile ungeijua kila pepo ya kuchukiliwa mubunyumba mkazi out kwa jina la Yesu. Hata siku ya mwisho Biblia inasema siku ya mwisho kuna Mungu atachukia toka sikujui. Siku ya mwisho Mungu atatoka sikujui. Ni kuchukiliwa iko kuchukiliwa. Kama unaweza kuwa unauzisha viatu hapa, kisha mtu anatoka anauzia njoo huyu, uko na pepo ya kuchukiliwa.
Kama kila siku uko na moto banakuacha banaingia kwingine. Uko fie pale unatia wanja, unapakala, unanyorosha mirundi, unatia tu me hakuna hata bipe, uyue kwamba uko na mkoshi ya kuchukiliwa. Kama nilimoa sawa, me kama ni maisha mwaka 2 3, unahitaji mafundisho haya. Wanani wanahitaji puissance ya Mungu? Haleluya. Watu wenye uko na matala lakini hazilete franka. Uko na makarama au barikiwe ile karama. Haleluya. Uko mtumishi, uko mjakazi, lakini karama yako ya kuzia hata dende. Ni kwa fere haya upata kitu mbukwafe yake. Oh, niko komesa mimi natafuta franka, ni échangeur. Haizi kuwatana samu kanisa. Makobe mingi. Pardon, hata mbaraka mwenye kumbaraka yako 20 au ya uzamu parcel ndao uko na mkosho unahitaji kufunguliwa. Na mbaraka. Ano hangaika hangaika tu mdunia hakuna kitu. Ndio wale wanaikalaka chini ya mti. Mchana mzima anamaliza ikoka inamuishia ndani. Uliza mwenzako kile mbaraka utosha moni na hakuna kitu. Il y a déjà comme ça. Ba mingi. Hapa ni Goma, hapa tunajua Goma hapa mingi walikuwa na MONUSCO hapa walitosha mabuilding. Kuna vitu vimesha ukatala, acha mimi mwenzako acha ile vitu hamna kitu. Patia mwenzako mwambie acha ile vitu hamna kitu. Haiko vyako achia wale wengine. Ngone unatosha amo kikohozi ya mrefu tu. Tia mkono tu. Sasa mwingine anasema ona mbunyumba nao hakuna kitu. Haleluya. Uliza mwenzako mzambi hamna kitu, tafuta Mungu akupe kitu. Wanani wanahitaji puissance? Ba intellectuel kwa masomo lakini hawakuweza maisha. Balikuwa na akili kwa masomo lakini maisha hawakuiweza. Akili kwa masomo lakini maisha hawaiwezi. Pana watu waliweza maisha kwa masomo. Max, lakini maisha inakataa. Unakosa nguvu za Mungu. Haleluya. Ya kenda. Father, kama unaogopa Mungu sana lakini haubariki wake, unakosa njoo nguvu za Mungu. Na nitakwambia vile utafanya pale. 10. Kama unazaliwa mjamaa ya maskini, hata uenda Amerika uweze resile maisha kama mzaliwa mjamaa ya maskini, ilifo nguvu za Mungu tu ndio zinaweza kutosha chini. Hata sasa leo na milliardaire, kama unatoka mjamaa ya pauvre, hawezi resile mpaka siku wewe peke utapokea nguvu za Mungu zikusaidie. Unielewe? Haleluya. 11. Kama kwenu wanabata franka lakini haziwafalia kitu na hakuna mwachao okoka mjamaa yenu, ukaokoka wewe peke mjamaa ya bapagani, utapata komba za mingi. Mtu mmoja akaokoka mfamilia, afadhali familia yenyewe bote mkoe maskini lakini mnaokoka kuliko mfamilia mkoe bapagani nyote mko na franka. Pisike ba mingi bakakuwa basatani, mkakuwa mjamaa ya basataniste balozi ba mingi mjamaa yenu. Omwe ba maskini 20 banashinda basataniste weko na franka. Pisike siku batapenda mtakufa. Pisike mjamaa mko basataniste kila mwaka watu wanakufaka kufaka. Kila chama. Ndio maana Biblia inasema heri wa maskini wa roho. Narudilia afadhali maskini mwenye na Mungu kuliko tajiri mwana Mungu. Pisike sani saba lozi wanaweza kuwa mulonge misonga anytime. Sasa Mungu hawezi kuitikia ukuwe na Roho Mtakatifu kisha uteseke hapana. 12. Kila mwana anapata maahadi lakini hazitatimilika. Bana zipatia prophecy, mimi naona mbele yako gari haitakuwa miaka 10. Mtu anaweza kuambia ndakuoa hata oa. Unahitaji nguvu za Mungu. 12, 13. Kama unatumikia Mungu na mazambi, unajisikia leze au yapokea puissance. Unatumikia Mungu, unaweza maliza hata kunywa pombe na unakamata microphone. Unaweza kutoka kuzini unasema ndaongoza ibada. Hiyo unahitaji nguvu za Mungu. Donc unafungwa sana ungali mahesha. Unahitaji ufungulivu wa nguvu za Mungu. Sema Yesu nisaidie. 14. Kama uko mtumishi wa Mungu lakini unakuwa maladifi. Leo mkoma, leo msweze intensif. Kila mwezi unakuwa kwa hospitali na maserumu. Haleluya. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. 15. Kama miaka inasonga mbele, we miaka inaendelea mbele, njoo magumu inaendelea mbele. Unahitaji nguvu za Mungu. Na wale wanaolota ndoto za mvillage kila siku. Uko mvile unalota mvillage, unalota uko nakula, unalota biko kuniga usiku, unahitaji nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa nini unahitaji zile nguvu za Mungu? Haoni niko mbio mbio. Fuata mzuri. Kwa nini sasa? Juu kuna esprit zingine juu yako. Sema esprit contre esprit. Unaweza jua yeye kama uko na esprit impure au roho chafu au mapepo basi au mashetani. Puisque tunasikia vous recevrez l'esprit.
Actes des Apôtres 1. L'Esprit, sema Esprit Saint. Unaweza kama uko na mauvais esprit kwa maisha yako. Haleluya. Kama unaishi maisha machungu, maisha machungu, hata ukauza gari ya mpya, niwezi anza kufa mpaka utoke yasho. Hata kuongoza ibada inaweza kutosha yasho. Wanaweza kupatia ufunguo hata kanisa unaifunga inashindikana. Via mer, sema maisha machungu. Na dawa ya Mungu alitupatia ni Saint Esprit, jana anaweza mademo. Niko mparti B ya enseignement hii. Unaweza jua kama uko na mapepo au mashetani ziko kwa maisha yako. Maisha machungu. Na maana maisha machungu. Niulize hapa. Na maana maisha machungu. Hakuna. Kwa bia yangu. Maisha machungu uliwahi pita lakini Mungu haizitika Mkristo abarikiwe na yapita ndani. Maisha machungu iko. Mimi kupata umoja kufula ndani. Lipapa moni na kukatikia sultan yake ya kanisa. Maisha machungu uko na deni ya nyumba ya dimwa na mimba ya wimwa nefumwa, unaenda kuzala na hauyauza hata sachet. Ile manita maisha machungu. Na hii nyama enkaro litauza nayo mapanya zinaikula. Na mlango inavunjika. Maisha machungu njoo ile na mtoto anagonjwa wampelekee kwa daktari usiku na daktari kwa hatutamtobola na ulete kosio. Na ingo ulikuwa unawekana super panya inaikula. Na telefoni ulikuwa unasema utauzisha hata basi uanze kuuzisha makala nayo bamwizi wanaibeba. Na haitoshi bwanako anatoka mnyumba anaenda zala nje, juma gumu ongezeke. Na mwalinda zala nano kutukana. Na wazazi yako wanasema tulikataza kule bwana kusikiaka. Kisha na kanisa wanakutenga sio unachelewa mkanisa wewe kama ulikia na migulu kutoka ndosho. Dunia inageuka uchungu kwako. Mademo zile zinafaa vile. Ya pili, kukosa amani. Wakati unakosa amani sana maisha yako ina amani. Hata saa hauna amani. Ni mademo zile. Kwenye Roho Mtakatifu iko Galati 5:22 nasema le fruit de l'esprit c'est la paix. Unaweza kuwa hauna kazi na uko na amani. Kama unaishi unakosa amani, ni mapepo ziko pale. Tatu, kama unafungula business ya endelee, le business qui ne volent pas. Hata size uanze kazi, unafunga mdesmen. Oh, nilangula njo vya mbaya. Unafungula cafeteria. Eh, watu hawapitaki hapa. Bo wakose busheri mbo nyuza nyama njo za Rwanda, wakose za Masisi. Unaanza parapara. Mapepo zile zinapandishaka mtu vile. Akose ni changer kwanza na mimi nihamie Kalemi, nisikia senjo franka, niende Walikale, wewe unarudia na diabetes. Akose nianze shine njo wengine wanaenda, unaenda shine unarudia wapi? Mapepo ziko pale. Na dawa ya mapepo ni mwiko tu na Roho Mtakatifu. Ndio anazifukuza mapepo. Alama nyingine ya kujua kama mapepo ziko pale. Kuna wakati unajitia mwaseni kipindi haiko kipindi ni mapepo zinaikala les. Unatarajia furaha kisha vitu vinageuka dernière minute. Ulikisha tarajia furaha. Bantani oh, nashukuru sana ya Gabi atakuya hii mwezi. Messi mjitayarishe, mnaanza dekore nyuma kisha nakwambia unikome unikome na naenda na wao afashi nyingine. Ulishaandaa deja kisha utafete diplome yako. Kisha wanakuambia ulirate. Commissionnaire ashauzisha nyumba na mnaingia mbanki unatayari tire kisha sitauzisha parcelle yangu tena. Hiyo vitu vya vile ni mademo zile zinafaa vile. 5. Unaweza weka huko mapepo ziko nyuma ya maprobleme zako. Kuwa humilié kila wakati, kudharaulika kila wakati. Kuwa humilié, kushushwa, kupotesha thamani. Bwana wako anakamata tu saki koropo, hata koropo inakuwa na heshima. Koropo si bana ikamulaka hivi. Haleluya. Bwana anakuona tu samavi, haiko limoya na mwaka na mbili. Hauna valeur. Au bibi anakuona tu sa vile kitu moja hivi tu. Haiko limoya. Ukashanje na mwingine vile, na vile vile. Hiyo ni mashetani zinafanya vile, zinakuvamia, zinakuvamia. Wewe uko nazo. Set. Kutumikia Mungu sana ndio mateso yanaongezeka. Ni mademo zinakuwa ziko pale, my esprit. Acha nikwambie, Yesu alikuwa mjene 40 jours, lakini mashetani, shetani kwa anamjaribia. Unaelewa? Samson alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini walikuwa mfunga kama hangejikomboa. So siku nadhani tu unatumikia Mungu usipata vitu. Paulo na Sila walikuwa wanatoka mkazi ya Mungu wakafunga. Haleluya. Nielewe mzuri, nielewe nifuate hapa mzuri. Mpe mwenzako mkono, mwambie angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. Ule mwiko pale mwambie. Ule mwiko nyuma yako pale. Mwambie angalia hapa sikii. Haleluya.
Kama unatumikia Mungu, Yesu ndiye alisema iko mie. Hivi mnaokoka Mark 16. Hivi ndio mtafanya. Ya kwanza mfukuze maesprit. Mark 16:17. Muende hubiri watu hivi wabatizwe, lakini après kubatizwa, voici les miracles qui accompagnent ceux qui auront cru en mon nom, ils chasseront les démons. Yesu akasema mwanzie pale. Kwanza wakusema kwanza mjazwe, mfukuze kwanza mapepo. Sema mapepo ni mapepo, sema mapepo. Ule mwalisema uko kakichwa saka dama, ile ni petit problème. Ule mwalikwambia unajivunaka, ile ni kusema pepo iko pale. Pepo ikaingia msituation ya ndisiraka. Pepo ikaingia mstoma yako hata ukunywe dawa gani. Pepo ikaingia mbwanako hata ujishushe namna gani. Hata uikale kunyumba. Pepo ikaingia bibi yako hata umpatie nini. Haisikia. Pepo haisikia yake conseil. Mtu yuko na pepo asikia yake conseil. Na bombe yake mtu wa pepo mpaka iende nyo. Hata utabiria mtu yuko na pepo ile mapepo unabii haistimilika. Juma pepo zinakulaka ile unabii. Muite muweko na maiskarisi hizi shida. Hizi ni manyoka zinakula chakula. Yesu akasema ils chasseront les démons. Ça c'est Jésus qui avait dit il y a plus de 2000 ans. Kisha pale akasema ngini, ils parleront les nouvelles langues. Kisha mwanze sema kwa lugha. Juu kuna mademo zingine hautazijua kwa majina, lakini unapopria langue Saint-Esprit peke atazitafuta. Pale chini anasema nini? Watashika nyoka. Nyoka ni nini? Si mashetani zile. Utashika nyoka. Ule mwana wa watoto yako utamshika. Ule mwana anataka kukula bwana utamshika. Ule mwana kula mafafa yako utamshika. Ule mwana tuma business nyoka zile utazishika. Pale chini anasema ils imposeront non, ils ne s'ils boivent quelques breuvages wakakula sumu haitawaua. Haleluya. Akaendelea kusema watawekea wagonjwa mikono watapona. Unasikia? Sasa Jésus qui est en train de dire ça. Kisha kumwisho akasema nini? Haleluya. Alipomwambia hivyo akanyakula kaje. Ndio message ya mwisho ya Yesu mdunia akaenda. Mimi naenda lakini sitoshe mapepo zote. Nyinyi ndio mtakufanya ile kazi. Mtu akaokoka leo mfundishe, akamwambia disciple yake. Mfundishe watu msibadistraire asije mnaokoka binaishia pale. Mfanye ile vitu mimi naenda. Biblia inasema le Seigneur après avoir parlé fit enlever au ciel. Akajiende. Message ya mwisho kwa sababu ile babako anakufa leo anasema mimi nakuachia franga ziko ku ILPG. Mimi naenda. Ukakataa kwenda ILPG unabakia maskini. Sasa unaingia mkanisa na kudistraire kama mademo zina nafasi ila tout accompli. Ule mwaita tout accompli ndio alisema vile. Mnapatia mademo nafasi. No, mademo ndio zinaua watu ya mingi. Samsoni alikuwa na appel na Saint-Esprit juu yake, lakini Wafilisti hawakumwogopa. Jésus alikuwa iko mjene ya 40 jours. Shetani anamkuia. Nitete Jésus alikuwa na parole na anatoka maombi. Allo? Unaweza kama pepo ziko kwa maisha yako. Maladie chronique. Magonjwa unasikia unaenda kwa Afrika na katala, Charité na katala. Unakunywa madawa na madawa na katala. Wewe kama ni demo, ulifo naomba tu pepo iko nyuma hii magonjwa toka. Unasikia? Kama unatunzwa magonjwa unasema tu pepo iko nyuma hii magonjwa toka, utapona. Yesu akusema kama ombe wagonjwa wapone, alisema kwanza mfukuze mapepo kisha ndio mwawekee mikono. Sadira hawezi tunza kidonda na ya kisukula. Unataka ombea mgonjwa apone mbio, ilifo unaanza pepo iko nyuma mgonjwa toka. Kisha ndio mwekee mkono. Mkamwekea mkono na pepo iko isipona. Haleluya. Alama nyingine ya kujua kama shetani ziko pale na lazima zifukuze. Ma vifo no ma foyer ampane ma bunyumba za zikamati kamati. Batu yote. Bunyumba za maproblem. Donc ni mademo bali basukumia kazi kwa zinawafuatilia. Lakini leo kama mzuri utaona changement total. Haleluya. Ma foyer en panne, ingine mort tragique, vifo bien hawezi expliquer. Watu wanakufa kwenu hawezi expliquer, fulani alikufa tu, alala tu. Asa alikufa tu, hatuyo hata maraba. Eba basi bwana unayo. Tena kwa mko kilio ndio. Tena aba alifanya nini? Mashetani zile zimuliachaka alezi. Tunakutana kanisa isha kama kikundi kiko special kwenda kukilio na kanisa iko na instrument special ya kwenda kukilio. Kila mwezi waenda kukilio au ile familia. Mapepo zile ziko kula watu zinalipa gharama. Familia ya kuzaraulika yote. Watu wanaonelewa na shamba huko jamaa ya Banaboti. Mtu anaweza kukula vyako na anakupiga kofi. Anasema fyotola wewe nenda kufanya nini?
Unahitaji kufukuza mapepo, ziko zinafanya kazi. Kutokuomba, maisha ya kutokuomba kwenye mapepo ziko, mtu aweze omba. Kama uko hapo unamaliza deux jours au kusema Baba uliye mbinguni, mademo zishaingia na zikaingia zinachunga tu, sasa zitapata sinyali. Ase fulani alikufa, fulani bunyumba iliisha, fulani balimfukuza mkazi. Inaanzaka kiu ya maombi inaisha. Tia mkono juu, sema kila uwezo na nikula nguvu za maombi naifukuza kwa jina la Yesu ali hai. Alama nyingine ya kujua kama pepo ziko kwa maisha, ukosefu wa upako. Tunatoka maombi kila siku, tunatoka na mjene, au usikie nguvu za, au usikie hata kichezo ya Mungu, hata baimbe namna gani, au usikie hata machozi ya adoration, hata bahubiri namna gani, kwa ujazo wake. Mkristo wa venta yasema kwa lugha au yajazo, hata baimbe namna gani, au yasikia kama machozi na kutoka hata presence ya Mungu. Balozi wanafunga mtu na mashetani zinakunigwa na kuwa na rock cœur dur. Ya mwisho, kutumikia Mungu, kutokutumikia Mungu. Unasikia mjamaa mzima hakuna hata mtumishi wa Mungu, hata mwimbaji, hata korista, hata protocol. Ulize na mwalita pima shabi acha shone kwa sababu ya kumalizia wakati. Ile mashetani kama shetani ziko na misio za kubwila, za kudetruire, zinakutosha mbia Mungu pole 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 pole. Sio unajipatia rezo. Eh bwana, bakwa ananisumbua sumbua na makontrole za mingi. Mimi nataka fanya viva yangu bana nichunguza chunguza. Ndio nikaona nijiekarte. Tushawafundisha juu ya kuku ya watakula kubonane. Banitia munyumba mimi ine semeni kwa kula mihindi ya lezi. Sawa taishika. Itasikilia kwa kichwa. Shetani ni expert pour que akuwezi, il faut na kuécarter doucement, pole pole. Anaanza kupatia masababu. Na zile sababu anakuia ndani. Kwenye mapepo ziko mtu anatombaka maskandali. Unaweza kuwa profe kwa masomo unapiga mtoto wa watu unamuua. Unaweza kufanya skandali unakamata franga za mtu utazichunga banaziiba. Skandale unaweza nikutana mama moya iko atombokea kitoto yake kunyumba akakamata talo. Tulikuwa na kefa kapiga talo, talo ikakwama mkabongo show hapa. Si tule kukokota kuichomoa, sikazi shina kefa. Unaoshida na kusukuma tu maerere. Nani mwalibaka document ya parcelle ya baba yake akaileta hapo. Sio kwa alibeba usiku babake akaza boss tamsema iko hapo. Esprit de rene kwambia beba tu gari hapa ndenda tola mtu Grande Barrière inaua mtu. Ulibeba gari yangu haya. Pastor hapa chini alikuwa na Range Rover yake mpya, hapana Range Rover na sawa Land. Sawa. Mwalipatia tu alienda igongea kule Katindo na ya mpya. Kufanya skandali. Skandali tu hivi mlienda ombea mtu kunyumba unatabiri vitu vya vikamate. Bala kupiga kule kichwa inaenda. Skandali. Skandali. Mungu atuepushe. Madeni zenye hazina mwisho. Kama uko mtumwa unakula madeni sana na utalipa, unahitaji deliverance na mapepo zile uzifukuze. Mtu mmoja na madeni ya watu 20, utaweza pata franga hii. Hakuna kitu kinazaraulisha sana madeni. Usikuwa unauzia vitu masifa, kuna wakati unaweza nyamaza tu, haiko sasa hauna franga. Zinaweza kuwa ni pepo, kama pepo zinapenda kwa esclave pauvre, zinakupatia madeni. Nishakwambia kuna deni inahitajika kwa maisha ya mtu. Haleluya. Deni ya 2000 francs ilibakia kwa sababu kuna heme ya waonyo. Mukisha furahia maisha ya madeni. Mimi nakuwa na upako, mimi mtu anime madeni. Uko na mapepo njoo. Mimi haba nime deni. Mimi huyo. Deni ni kitu kibaya. Siku utakula deni ya impoli ndio utakuwa nayo kama deni. Pastor Moya anauza vest kumbe ya deni kufika mkanisa. Nani mnakumbuka? Mwenye naye alikuwa pale, simama fedha, sina sema na jina kumbuke. Pastor nipe koti yangu kwanza. Mnaenda mnajipendekeza na vest za kukopesha. Tu vois? Mwingine iko na modere kilte hapo kanisa mwa Katindo hapa, haiko vya bongo. Kwanza ilikuwa kijiji yetu. Alikuwa menuisier lakini halipaki. Hautaongoza ibada leo na umemaliza kitanda yangu. Shuka pale. Nini? Madeni. Na mwiko na deni hapa. Nani atie mkono? Deni ni sawa, madeni. Mwaka na mwaka. Amwe ya nyumba basi tukomprendre ya nyumba juu hautaiba. Na ile ya nyumba nao ni kukosa calcul. Uko na deni ya nyumba lakini unajua ni ulienda hemele na chakula za pata pale kunoel.
Uliende uzia iPhone nini uko na deni, lala mwa ile iPhone sasa. Wakati uko mpangai ukapata franga, kimbizia kwanza kunatia kichwa usiku, umulale njala, nguo hakuna kwa batakufungaga tu ulivala mbaya. Lakini wanaweza kufunga juu bichi yako wanametia nje. Na wakati unajua kama uko na ile vita ya manyumba, unapoenda kwenye kanisa kuomba, uenake na sadaka kila siku. Mungu Baba, na mimi siku moja unitoshake mpangai, unitoshake mpangai. Ukuwe na sadaka special ya hitaji hiyo. Amen. Ya mwisho, umaskini ya kupindukia. Ukaona uko na umaskini ya kupindukia, lazima ujikaze ufukuze mapepo. Utanipa rezo ya kwamba ushafunga lakini maisha hayashanjaka. Utanipa rezo ushasema kwa lugha hayashanjaka. Ushanipatia rezo kama kunywe pombe au zinaki sawa, lakini sana change pas. Jua nini? Kwa mapepo ziko, mapepo zikope maombi. Zinakupa njoo maombi ya moto. Zinakupa maombi ya nini? Haiko kila bunduki ndio inafukuzasha, inakimbiza soda. Kuko bunduki zinaliaka mbwa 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 mbwa. Pana maombi na maombi, jikaze kuwe na maombi ya ujasiri. Usikuwe naomba na calcul, omba usome na esthétique, non. Tu dois prier avec feu. Alléluia. Omba na nini? Na moto, hapana na udhaifu. Haleluya. Ya mwisho, zambi za haya. Zambi ni zambi, lakini kuna zambi za aibu. Kwenye mademo zisha ikala sasa zinaanza kusimisha tushi. Unasikia sole papa aliviole mtoto wake. Nasikia sole mama balimbana hivi bukoni. Yesu maraba. Juzi shale abalizelea. Asema mtu alipigana alikuwa mkanisa akapigana tu hapa hapa kanisa. Donc mtu anaanza fanya aibu sasa hadharani. Asi alilewa balimlokota mbara. Yesu eh. Kwenye Mungu anaacha mtu anayaibika nje, maana ashafanya vitu kwa siri sana. Ndio Mungu anaitia sasa nje. Ile vitu nalomba kwako Saint Esprit. Mungu atubariki, amen. Haleluya. Saint Esprit leo utampokea. Sina vya mingi vya kusema. Maombi yangu ni kwamba leo utafunguliwa, leo utapokea puissance. Ule Roho Mtakatifu atakusaidia kupriere. Ya pili atakurevele bali kufungaka. Juu hawezi tunziwa na bajue magonjwa na kufunga. Ya tatu, haleluya. Saint Esprit atagusa batu juu yako. Roho Mtakatifu anagusa batu bakubariki, anagusa batu bakuinue, anagusa atakuoa. Saint Esprit juu yako ataanza ifanya kazi hiyo. Saint Esprit atakupatia courage ya kuomba. Pana wakati anakuambia ingia mafungo ya 2 jours, atakwambia lala chini. Kuna wakati anakuambia fanya hivi. Saint Esprit atakupatia karama za kupatia utajiri. Kwa mwisho Saint Esprit ataleta terere. Unajua terere? Ataleta utisho kwa madui zako. Bataanza ogopa byako. Mungu atubariki. Amen. Samson mwaiko hapa, jisimame yako. Upako ya Roho Mtakatifu ndiyo ilipatia Daudi maisha. Simama nafasi yako, simama nafasi yako. Tunaanza maombi kabisa. Hii ni 11h20. Nimemaliza mbio juu tuombe. Haleluya. Utaomba kabisa juu na hiyo 12h juste uenda twala watoto wako kwa masomo. Tia mikono juu. Baba, asante kwa mwaka mpya ambao umenifikisha hako. Anza piga mikono yako, mwambie Bwana asante. Asante Baba. Est-ce que tu peux prier? Mwambie Bwana asante kwa mwaka mpya hii umenipea. Mwambie asante kwa kuwa sio mwaka ya magumu. Mungu hawezi kuleta, hawezi kuleta, hawezi kuleta kumwaka ipurie. Kwa jina la Yesu ali hai. Tia mikono juu. Ule msiku mwiko pale akuya hapa. Haupendi bakia basi. Piga magoti. Tosha ile montre yako. Thank you Jesus. Tosha ile kikomo. Yes. Tia mikono juu. Sema Mungu nisamehe.
Na uniokoe, unitoshe mikono ya roho chafu. Sema nguvu, sema nguvu, sema nguvu, sema nguvu. Sema tu vile, sema vile. Wanataka kusukumia magonjwa mbaya sana. Magonjwa mbaya kuzimia. Wangefikiria soko na kifafa. Hata ungekuwa kumoto na sinzia banazania nini? So, ila simamisha. Banazania siko na kifafa. Kumoto na sinzia hivi hivi. Simamisha. Yesu Kristo yuko hapa. Ile mzimu naifukuza kwa jina la Yesu ali hai. So, libera. Kwenda. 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 Chia mikono juu. Kila uwezo ya giza hii mwaka inaotaka sheke yangu. Fungua kinywa sana. Uwezo ya mapepo, uwezo ya miungu ya mizimu inaotaka nishindwe mwaka hii, naua ile matalisma, ile mairinzi, ile madawa, ile uchawi, kila uwezo nataka nishindwe bunyumba, nishindwe huduma, ikufe kwa jina la Yesu. Uwa uwezo hiyo. Rabababababababa. Na mtosha binti huyu katika mikono.